Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Ikiwa ni siku moja kabla ya mchezo muhimu kwa mashabiki wa Simba, kwa klabu ya Simba na viongozi kwa ujumla, ambapo kesho watakipiga dhidi ya mabingwa Uganda Vipers. Haya ni maandalizi yao ya mwisho ambayo wanayafanya hapa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kwa Lupaso, uwanja ambao umekuwa na historia ya namna yake, hasa klabu hii inapocheza michezo yake ya nyumbani, licha ya kwamba walipoteza dhidi ya Raja Casablanca msimu huu kwenye hatua hii ya makundi, lakini pia wamekuwa wakifanya vizuri katika uwanja huu. Alikuja hapa Al Ahly akapoteza, akaja Kaizer Chiefs na wengine kibao kwa misimu ya hivi karibuni. Simba ana kibarua cha kuhakikisha kwamba anapata matokeo kwenye mchezo huu wa kesho ili kuweka hai matumaini yao ya kuvuka katika hatua ya makundi. Kundi lao linaongozwa na Raja Casablanca ambao wao wamefanya vizuri kwa maana ya kupata ushindi kwenye kila mchezo ambao walicheza. Horoya ya Guinea yenyewe ndiyo inayofuata, huku Simba akishika nafasi ya tatu akiwa na pointi zake 3 katika michezo mitatu. Vipers ya Uganda yenyewe ndio inaburuza mkia ikiwa na alama moja tu ambayo ilipata dhidi ya Horoya katika mchezo ambao walicheza kule kwenye uwanja wao wa St. Mary's kule nchini nyumbani kwao kwa maana ya Uganda. Kama ambavyo naona jeshi hilo la wekundu wa Msimbazi Simba hapo wanajaribu kupiga dua kwanza kabla ya kuanza session zao za mazoezi. Wanamtanguliza Mungu, kila kitu kiende sawa katika mazoezi yao haya ambayo bila shaka hayatakuwa ya mbinu sana, kwa sababu mwalimu atataka kuhakikisha kwamba kila mchezaji anakuwa tayari kimchezo. Watataka ku maintain kwa maana ya kulinda kile ambacho wamekifanyia kazi kwa takriban siku mbili tatu ambazo wamekuwa nazo za maandalizi, kiachilia mbali kwamba tunafahamu wametoka kucheza mchezo wa kombe la FA na wakavuka katika hatua ya 16 bora na kwenda hatua ya robo fainali, na sasa wana mchezo mwingine muhimu na mgumu mbele yao. Nyota mbalimbali hawa wa kikosi hiki cha wekundu wa Msimbazi Simba wanaonyesha mavitu yao bwana, kati session ikiwekwa sawa. Nikukumbushe tu kwamba kwenye mchezo uliopita ambao Simba walicheza kule Uganda dhidi ya Vipers, waliibuka na ushindi wa bao 1-0, bao ambalo lilifungwa na Inonga Baka, beki makini kweli kweli, raia wa Kongo ambaye kiwango ambacho amekuwa anakionyesha na klabu hii kimemfanya kujumuisha kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Kongo ambacho siku chache zijazo kitakuwa na mchezo wa kimataifa. Israel Patrick Mwenda huyo, miongoni mwa wachezaji ambao amekuwa anafanya vizuri kweli kweli, amekuwa backup nzuri kwa maana ya badala wa Shomari Kapombe ambaye amekuwa akitumika zaidi kwenye eneo la beki ya kulia ya Simba. Miongoni mwa mabeki makini, beki ambaye utulivu wake ni zaidi ya asilimia 80 pindi awapo na mpira na hata wakati ambao anafanya marking. Mohamed Ouattara alikuwa akipata nafasi kipindi fulani kabla ya Juma Mgunda kumrejesha kwenye nafasi yake beki wa Mkenya Joash Onyango. Hivi ndivyo ambavyo wachezaji wanafurahia maandalizi yao haya ya mwisho, wakati ambao sasa program zinaanza sasa wakati huu za kujiweka sawa Na mchezo huu ambao ni wa do or die kupata pointi tatu ambazo zitawaweka pazuri katika harakati zao za kutaka kwenda katika hatua ya robo fainali. Makocha hao wa kikosi hiki, Robertinho pamoja na Juma Mgunda wakiteta mawili matatu, wakijadiliana ni kwa namna gani ambavyo wanaweza kuimaliza Vipers. Kumbuka kwamba Robertinho kabla ya kutoa hapa nchini, kwa maana ya kutoa kwenye kikosi cha Simba, alikuwa akinoa Vipers ya Uganda, na aliwahi kuja hapa katika wiki ya wananchi mwanzoni kabisa mwa msimu huu ambapo Yanga ilicheza dhidi ya Vipers kwenye kilele cha wiki yao, na Robertinho alionyesha umwamba wake kwa kuifunga Yanga kwenye mchezo huo. Sasa amejiunga na Simba na mategemeo mashabiki wa Simba ni makubwa kwake. Ameanza kupiga jaramba sasa, kujiweka tayari, kuiweka miili sawa. Kwa sasa kikosi cha Simba kinaonekana kuwa kwenye hali nzuri. Moses Phiri ambaye alikuwa majeruhi, ambaye alikaa nje ya uwanja kwa takriban miezi miwili, wiki 8 unaweza kusema hivyo, anaonekana kuwa fiti. Mwalimu Robertinho alianza kwa kumpa muda taratibu taratibu. Nakumbuka ya kwamba alicheza kwa dakika 61 kwenye mchezo uliopita wa Ligi ya Mabingwa Afrika katika hatua hii ya makundi dhidi ya Vipers. Kaja tena akapewa muda kwenye mchezo wa FA dhidi ya African Sports ya Tanga. Na sasa kuna jukumu lingine kubwa mbele yake kuhakikisha kwamba anaiongoza Simba katika safu ya ushambuliaji katika mchezo huu mwingine tena ambao watahitaji pointi 3 ili kuweka hai matumaini yao kuvuka katika hatua hii ya makundi. Lakini pia hapo waandamizi wanaonekana kupasha misuli pale, namuona Erasto Nyoni ambaye pamoja na kwamba hajawa akipata nafasi mara kwa mara kwenye kikosi cha kwanza, lakini pindi ambapo uzoefu wake unahitajika, basi amekuwa ni mchezaji ambaye anaingia kwenye timu na kutoa mchango wake. Clatous Chota Chama naye huwezi kubeza mchango wake kwenye kikosi hiki, ndiye kinara wa asisti kwenye kikosi hiki hasa kwenye ligi. Pia Aish Manula, Tanzania 1, Beno Kakolanya na Feruzi naonekana kuwa peke yao, kujitenga nao wakifanya mazoezi ya hapa na pale kuhakikisha kwamba wanakuwa sawa kwa ajili ya kuzuia mashambulizi ya Vipers. Hivi ndivyo ambavyo hali ilivyo katika maandalizi haya ya mwisho. Tukutane kesho kwenye uwanja huu wa Mkapa kuona kile ambacho Simba wamekifanyia kazi kwa takriban siku 2-3 ambazo wamekuwa wanajiandaa na mchezo huu. Mimi naitwa Elias Solomon kutoka hapa, asante.